Kwa jina ni naitwa Abdulkarim Cyprian Fabian, ni mkazi wa Tabora, Iborogero. Kuhusu ajali ilivyokuwa ni kwamba kwanza jana sisi tulichelewa. Kama mimi nilipanda gari pale Iborogero ilikuwa ni kwenye mida ya saa 9 na dakika kama 20 hivi. Kwa hivyo ilikuwa natembea mwendo mzuri tu, lakini tulipofika Dodoma hapa gari ilikuwa imefanya tatizo, wakasema kuna kitu kimeharibika, kwa hivyo ikabidi atafute fundi kwa sababu ilikuwa haina nguvu gari. Ikarekebishwa, safari ikaendelea vizuri tu. Lakini wakati tunataka tuingie Gairo, tupo mida kama ilikuwa mida kama saa 7 kama na robo hivi usiku. Sasa kufika pale ndo kulikuwa na gari ambayo ilikuwa ni fuso kubwa imebeba ng'ombe mle ndani yake. Katikati imesimama ya barabara. Sasa na mwendo ulikuwa wa dereva ulikuwa ni mzuri kwa sababu yani nakusudia mzuri ni ulikuwa mwendo mkubwa kwa sababu tulikuwa tumechelewa tunataka tuwahi na kila mmoja na brika zake. Kwa hivyo ikawa hakuiona dereva ile gari pale mbele, akakuja kushtukia hii hapa ipo karibu. Kwa hivyo akawa anaiashiria kwamba gari ile impe ramani kwamba anamruhusu apite au overtake yani au asi overtake kwa sababu kuna gari mbele. Lakini dereva hakupata chochote kupitia dereva mwenzie wa mbele. Kumbe ile gari ilikuwa ni mbovu pale imesimama tu. Yani jamaa gari imeharibika lakini hakuitoa barabarani. Kwa hivyo wakati dereva ana overtake, yani ndo kashaomba kuruhusiwa ndo ana overtake sasa. Akutana gari nyingine Scania yenyewe kwa imebeba simenti na vyakula ikiwemo nazi na vitu vingine. Kwa hivyo dereva alipokutana na ile gari akawa anashindwa kurudi kwa sababu ile fuso ilikuwa ni kubwa, kwa hiyo hawezi kurudi kwa sababu ndio imesimama. Kwa hivyo ikabidi atoke nje ya barabara katika kumpisha mwenye Scania apite. Lakini pia mwenye Scania naye pia akafanya ungwana kutaka kuipisha Costa ndio ipite katikati. Kwa hivyo naye akawa akatoka barabarani ili ampishe mwenye basi. Kwa hivyo katika kupishana kule na zilikuwa zote ziko spidi, kwa hivyo zikagongana uso kwa uso. Basi letu likagonga kwenye upande wa kushoto wa gari ile Scania. Kwa hivyo baada ya pale, baada ya kugonga ile Scania ikafanya kama kuzunguka kidogo. Kwa hivyo simenti ambazo zilikuwa zimepakiwa nyuma ya Scania zikawa zinaingia kutokana na msukumo wa kugongana, zinaingia kwenye basi letu. Kwa hivyo hizo ndio zisababisha maafa makubwa katika basi letu la Fiesta. Kwa hivyo baada ya pale ndo basi likapinduka, ikatokezea hiyo ajali.
Kwa majina anaitwa Eric Benjamin Kapana, ni mkazi wa Kigoma, wilaya ya Kibondo. Hususan kwa wakati wa ajali nadhani nilikuwa nimesinzia. Sema tu wakati ile imetokea nilijikuta napiga kelele, naomba msaada, kila nikivuta pumzi navuta simenti. Sasa nilikuwa nikivuta simenti, baadaye nilivuta nikawa nimeishiwa pumzi. Baadaye mwisho wa siku nilijikuta tu niko nje, nipata fahamu, ndo nikaa namtafuta mpwa wangu ambaye nilikuwa nampeleka kwa ajili ya interview. Sikujua kinachoendelea, kwa hiyo nilistukia tu tunaanza kutafutana maumivu nini hivyo tu. Asante.
Yangu naitwa Magdalena Zabloni Kayuni, ni mkaaji wa Ushirombo Geita, kule nilikokuwa naelekea kwa binti yangu Morogoro. Sasa kutokea kwa gari kwa ajali hiyo sikuweza kutambua, maana nilikuwa nimelala. Nilishtukia tu mimi kama naota, nikawa najitahidi kuinuka nashindwa. Mwishowe nikajiuliza kwamba kumbe nimepata ajali. Nijitahidi kuinuka sikuweza. Ikafika mahala nikakata tamaa, nikamwambia Mungu, kama Mungu umekubali kuchukua roho yangu, sina namna. Kwa hiyo Mungu nikamkaribisha fahamu. Wakati amka sasa nimekaa, sikujua kilichoendelea.
Kwa majina naitwa Dr. Ibenzi Ernest, mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Leo mnamo wa saa 1 asubuhi tulipokea majeruhi 15 ambao walitokana na ajali ya basi iliyokuwa inasafiri kutoka Bukoba kwenda Dar es Salaam na gari la ambalo lilikuwa limebeba simenti. Majeruhi hao tuliwapokea wanawake wako 5 na wanaume wako 10. Majeruhi wote wapo wameendelea na matibabu na hali zao wote wanaendelea vizuri. Tutazidi kuwapa taarifa zaidi kadri tunavyoendelea kuwatibu.
TV ipo kwa ajili yako.